Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi ve sahbihi ecmain. Pole sana, my Kiswahili is kidogo. Lakin inşallah baadaye I can speak Kiswahili, I mean fusaha, nzuri inşallah. Öncelikle beni buraya davet ettiğiniz için BAKWATA'ya teşekkür etmek istiyorum.
Ningependa kuwashukuru Jumuiya ya BAKWATA kwa mwaliko huu alionipa leo.
Sayın Mheshimiwa Müftümüz Ebu Bekir Zübeyir bin Ali'ye,
Mheshimiwa Mufti Abubakar Zubeir, nakushukuru sana.
kıymetli Gençlik Kollarından sorumlu Muharrem Pembe'ye,
Ndugu yetu Mr. Muharram pia nakushukuru sana.
yine protokoldeki her bir BAKWATA'nın üyesi şeyhe ve kıymetli üyeye ve Mamam Şamim Khan'a.
Na protokali yote hapa imezingatiwa na Mama Shamim.
Ben bugün özellikle bir konuda mutluyum, onu paylaşmak istiyorum.
Leo kuna kitu muhimu ambacho nataka niwajumuishe na nyinyi, ni share na ninyi.
Ben aslen tıp doktoruyum ve aynı zamanda büyükelçiyim.
Mimi kikawaida mimi ni daktari wa binadamu, vile vile ni balozi wa Uturuki.
Bugün buradaki neşitler ve kasidelerin de koronayla, aşıyla ilgili olduğunu duyduğum için ayrıca mutlu oldum.
Kwa leo hii kasida hizi zinazozungumzia
Bir konuda mutluyum, onu paylaşmak istiyorum.
leo na kuna kitu muhimu ambacho nataka niwajumuishe na nyinyi, ni share na ninyi.
Ben aslen tıp doktoruyum ve aynı zamanda büyükelçiyim.
Mimi kikawaida mimi ni daktari wa binadamu, vile vile ni balozi wa Uturuki.
Bugün buradaki neşitler ve kasidelerin de koronayla, aşıyla ilgili olduğunu duyduğum için ayrıca mutlu oldum.
Kwa leo hii kasida hizi zinazozungumzia corona na maudhui ya corona, mimi nimekuwa na furaha sana.
Ben biliyorum ki İslam sadece camide değildir, İslam hayatın her yerindedir.
Mimi naelewa kwamba Uislamu sio katika misikiti tu, Uislamu uko katika kila sehemu ya jamii yetu.
O yüzden bugünkü bu programın düzenlenmesine katkı sağlayan herkese, jüriye ve özellikle tabii neşit söyleyen, kaside söyleyen genç arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Kwa hivyo kutokana na ukweli huo, watu wote ambao tumeshiriki hapa leo, majaji wetu wanaosoma kasida, napenda niwashukuru sana.
Ayrılmadan önce son bir soru sormak istiyorum.
Nataka niulize swali la moja la mwisho.
Bugüne kadar aşı olanları bir ellerini görebilir miyim?
Mpaka leo ambaye hajapata chanjo unaweza kuona mkono wake, anaweza kunyanyua mkono. Mpaka leo ambaye hajapata chanjo ya corona anaweza kunyanyua mkono.
Korona aşısı olanlar.
Ambaye hajachanja anaomba kama anaweza kunyanyua mkono aone.
O kadar aşıların, kasidelerin neşitlerini dinliyoruz. Kimse aşı olmadı mı?
Kwa hiyo hizi kasida zote zilizosomwa hapa, kumbe hakuna ambaye hajachanja hapa.
Türkiye olarak yakın zamanda yeni 1 milyon doz Tanzanya ile aşı paylaştık.
Kama Uturuki, kama serikali ya Uturuki tumejitolea tumeleta chanjo dozi milioni 1 hapa Tanzania.
İnşallah yenisi de gelecek.
Vile vile zitakuja nyingine pia kwa ajili ya chanjo kuchanja.
Sizlerden de bu anlamda aşı olmayanları bir doktor kardeşiniz olarak da aşı olmaya tavsiye ederim.
Kwa hiyo mpaka sasa ambaye hajachanja kama daktari, kama ndugu yenu, basi nawashauri muende kuchanja.
Acil bir işim olduğu için ayrılıyorum. Tekrar kusura bakmayın. İnşallah başka etkinliklerde görüşürüz.
Kutokana na majukumu ambayo ninayo hapo baadaye, basi naomba niondoke kwa sasa hivi, lakini tutakuwa pamoja katika siku zijazo.
Neşkuru sana, asante sana sana, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Kweli ya kuzungumza katika usiku huu ni kidogo, lakini kina maana makubwa. Kwanza kuwashukuru na kuwapongeza kwa kusimamisha mashindano haya ya kasaid zinazolenga kuwahimiza wananchi wa Tanzania kwenda kuchanja, jambo ambalo limehimizwa sana na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa dini. Viongozi wa serikali Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu na wasaidizi wake wamewahimiza sana, na yeye amekuwa ni mtu wa kwanza kuchanja. Na sisi viongozi wa dini tumesema sana juu ya masuala haya ya kuhimiza kuchanja, na mimi ni mmojawapo katika watu waliochanja siku ambayo amechanja Mheshimiwa Rais, kama ishara ya kuwahimiza Waislamu waweze kuchanja. Na kama mnavyoelewa, Uislamu katika jumla ya mambo yaliyowajibu kwao ni kuilinda afya. Kuilinda afya katika sheria ya Uislamu ni jambo la wajibu, jambo la lazima, si la khiari. Kwa kuwa gonjwa hili la corona linavuna roho za wanadamu kwa wingi, imekuwa ni wajibu kwetu sisi kuwahimiza watu wetu Waislamu, wasiokuwa Waislamu, Watanzania wote kwa ujumla kuchanja. Na imekuwa njia nzuri kwamba tunawahimiza kupitia mashindano haya ya kasida, kasida maalumu zilizotayarishwa kwa ajili ya kuwahimiza watu kuchanja. Lakini wapongeze vile vile walio washindani ambao wameshindana katika toka kipindi cha mwanzo mpaka kupatikana mchujo na kupatikana wale ambao leo wamekuja katika kilele hiki kwa ajili ya kushindana. Hasa wa Allah tutapata mshindi baadaye. Nao ninawapongeza kila mmoja atakayekuwa amepata na ambaye atakuwa hakupata ushindi, wote ninawapongeza kwa sababu lengo kubwa ni kuwahimiza watu kuchanja kama ambavyo dini yetu inatuhimiza kufanya hivyo. Kwa hiyo ninawapongeza sana, na nimesikia sauti nzuri, nimeona uhodari wa watu walivyokuwa wanatoa kasida. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awavishe tisho inshallah, iwe ni mwendelezo mzuri mwakani inshallah taala tuweze kufanya vizuri zaidi kuliko hivi. Lakini vile vile nimshukuru mwenyekiti wa vijana Sheikh Muharram Pembe na katibu wa vijana Sheikh Athmani Zuberi pamoja na vijana wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafikia kilele kwa mafanikio. Mwenyezi Mungu na wao awajaze kheri. Niwashukuru vile vile washiriki mbalimbali, kina mama wakiongozwa na Mama Shamim Khan kwa kazi kubwa ya kuweza kusimama na umoja wa vijana, umoja wa kina mama umesimama na umoja wa vijana kuhakikisha kwamba swala hili linapita vizuri na linakuwa na mafanikio. Tusimalize tu, tukishamaliza mashindano haya tusiendeleze, tuendeleze haya yote ambayo tumeyafanya na leo tumefikia kilele katika kazi hii ya kuhimiza watu waweze kuchanja mpaka gonjwa hili insha Allah taala Mwenyezi Mungu alitokomeza. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu alitokomeze. Ninawapongeza majaji kwa kazi yao nzuri ambayo wameifanya hapa, na nimeona vijana wangu majaji ni vijana mahiri na wenye weledi mkubwa, na nilikuwa nikiwafuatilia ncha kwa ncha, na nimeona wamefanya kazi moja kubwa sana. Takbir. Taraji inshallah kupitia wao tutapata mshindi na itakuwa ni chachu sasa kwa washindani kwenda kujiandaa vizuri zaidi. Lakini nimeambiwa vile vile tunaye mganga mkuu Dr. Yusuf, Dr. Rashid, mbona mmeandika Yusuf? Dr. Rashid. Dr. Rashid Mfaume, naam, mganga mkuu wetu wa mkoa ambaye amehudhuria hapa kuja kutupa nguvu, kwa sababu hii ni sekta yake, ni jambo lake. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri kwamba katika usiku kama huu bado tunaye na ameweza kuja kutupa nguvu. Labda tumwambie tu kwamba kazi hii tumeifanya sana ya kuhimiza mambo haya, na kama mlivyoona vijana wetu pamoja na jumuiya ya vijana imeweza kufanya kazi kubwa kama hii.
Kwa hiyo tunamiunga mkono, tuko pamoja na nyinyi katika kila jambo mpaka tuhakikishe kwamba Mwenyezi Mungu anakubali dua zetu na gonjwa hili linatokomea. Baada ya kuzungumza haya machache, nina shughuli mahali pengine. Niwashukuru Waislamu wote na washiriki wote na waalikwa wote ambao wameweza kuhudhuria leo katika shughuli hii ya kuweza kusikiliza kasida zenye kuhimiza. Huu ujumbe tuliopata kutokana na mtu mmoja mmoja ambaye ametoa kasida yake, basi tuuchukue tukaufanyie kazi mahala mbalimbali ili tuweze kuliondosha hili jambo. Hata ile hadithi inatuambia man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, mpaka mwisho wa hadithi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbi. Lakini sisi kuondosha munkari huu kwa nguvu zetu tunaweza, na ndio maana tumefanya mashindano haya kwa sababu ya kuondosha tatizo hili ambalo limejitokeza. Inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie sote na tuondoshie matatizo kama haya.